Kwamba hakuna kocha anayoitwa meneja.
Pale hamna kocha kwa sababu kocha hii mechi zaidi ya tatu au ya nne, mfumo wanaocheza ni wa kujilinda. Mechi zile za ligi sawa, alikuwa ana perform, lakini mechi hizi za kimataifa sio za kulinda. Yani unalindaje nyumbani? Unaachaje mastreka wote nje?
Kwa hiyo leo ndio mnakuja kujua makosa ya kumtambulisha meneja badala ya kocha, sio?
Yule unajua yote nao viongozi ndio wanatuchanganya. Wale wanaotoa hela mwisho wa siku ndio wanatuletea matatizo kama haya. Unaelewa? Lakini yote kwa yote yule kocha sio kocha. Unaelewa?
Ni nani?
Yule sijui hata nisielewi ni meneja sijui meneja sijui nani, lakini hamna kocha hata.
Lakini si ndio mnasema nyinyi mmekuja kiutofauti?
Unaelewa? Hamna kitu tofauti. Mfumo aliotuletea kwa mechi kama hizi hapa sisi kwa Mkapa ilikuwa hatuingii katika mazingira ya unyonge.
Hatoki mtu mnasema.
Tunatoka hapo Mzee Daudi pale anasema oh, tutasapotiane sijui nini. Yule kocha sio kocha na viongozi waliangalia hili. Unaelewa?
Ndio kwanza mechi ya kwanza kimataifa hatua makundi tayari.
Ndio kwanza mechi ya kwanza ndio hivyo inazidi kutunyong'onyesha kwa sababu nyumbani kama nyumbani unafungwaje nyumbani? Unafungwaje nyumbani?
Ndio mchezo wanasema mpira huo
Sio mchezo, mchezo ndio na matokeo matatu, lakini kwa hili hao watu ni wepesi. Yaani Petro hawa ni wepesi sana.
kwa mnyama.
Unaona? Kwa mnyama ni wepesi, lakini basi kocha tu mfumo aliongea nao anaujua yeye wa kujilinda nyumbani, ugenini akashambulie. Hiyo ndio tunamwachia kocha ambaye anasema si kocha si meneja. Sisi anatuzingua kwa sababu yeye anapokea mshahara, sisi tunaumia, tunatoa nauli zetu kuja uwanjani. Matokeo kama haya yanazidi kuumiza mtaani.
Ndio.
Tuna hao Yanga tunawaambia nini sasa hivi?
Na wao tayari wana alama tatu.
Hao Yanga tunawaambia vipi? Wana alama tatu. Sisi kwa Mkapa hatoki mtu, mechi zote sisi tuna jepesi.
Labda kundi lenu gumu kuliko lao.
Kundi jepesi hili. Petro hamna kitu.
Kundi lenu jepesi lakini ndio mmefungwa.
Ndio mitihani tu ya kocha. Kocha anatuzingua. Kocha anatuzingua na hii mfumo wa Simba. Hawa viongozi hawa ndio wanatunyonyesha. Akina Mzee Dewji ndio wanatunyonyesha. Hawa wanakula hela na umri umeenda. Sisi tunataka matokeo. Sisi tunataka matokeo. Yaani mchezo wote hapa hii. Ipo siku mtu anakuja kutoka hapa hatoki mchezaji yoyote. Kwa sababu watu washachoka.
Kivipi? Hatoki mchezaji kivipi?
Simba hii michuano ya klabu bingwa sio ya kubeti kama anavyofanya yule kocha, yule meneja, sio kocha maana haeleweki. Kocha sio Matola, sio meneja, hawaeleweki.
Si meneja. Mpira tatu, mpira tatu.
Unaelewa? Sisi ndio wanatuumiza. Hakuna mpira tatu. Hamna mpira tatu. Mpira ule anatuletea sisi Tanzania hatutaki, na yule atoke. Mzee Dewji tumemwambia Mzee Dewji kwamba yule kocha hatumtaki na tuhitaji support.
Hamumtaki kocha. Kocha hamumtaki.
Hatutaki meneja, meneja hatumtaki.
Hamumtaki meneja.
Hatumtaki na tatu zake. Wewe mechi kama hii, mechi kama sio kushinda hapa.
Striker watatu unashinda.
Unaweka nje. Ale hadi mwenyewe jana kaweka mastoka watatu. Yeye wote anaweka watatu, nyumbani unajilinda. Sisi tuna uchungu kwanza, sisi tuna uchungu, tumevurugwa. Tuna mambo yetu ya tarehe ile, tunavurugwa.
Basi.
Wewe, hivi tunavurugwa. Watu tunazidi kuumiana, tunazidi kuumiza.
Hamumtaki na mitatu yake.
Unaelewa? Hatumtaki meneja, hatumtaki. Labda ndio meneja soko huko kwa Balesa, sisi hatumtaki.
Mnamtaka kocha gani?
Mnamtaka nani?
Mnamtaka nani?
Tunamtaka kocha
Amekuja Fadlu, mmesema Fadlu hamumtaki.
Fadi Lukosha mzuri. Unaelewa? Huwezi kumfanisha na huyu. Miamko tu ya viongozi huku na huku, akamchukua yule sijui tatu sijui nani, hamna lolote. Yaani hao viongozi ndio wanatuumiza sisi. Unaelewa? Hao wanapokea mishahara, sisi tunatoa nauli zetu, tunaacha muda wetu tunakuja hapa. Mwisho wa siku uwanja tunatoka hapo, uwanja unakuwa mzito.
Ndio.
Yaani wageni ndio wanafanya hivi.
Sio labda wachezaji ndio wamemwangusha, labda sio yeye.
Sisi tumeshi wachezaji gani? Yaani mchezaji alioangusha leo ni Neo Maema, sielewa. Mpanzu katuumiza. Sielewa na tujui Mpanzu wa matatizo gani? Sielewa. Yule ibidi tumchunguze kwa sababu Yanga kuna Wakongo wengi wasio wanaongea Kilingala, opeti huyu hapo sio nini, sisi hatutaki. Sielewa. Mpanzu kiwango chake kimeshuka. Yaani hapa leo Abraham Morris, sielewa, ndio ameonyesha, sielewa, ameonyesha yaani ndio Miquissone mpya.
Abraham.
Ndio tunataka mpira ule. Sielewa, mpira wa back pass umeshapitwa na wakati. Sielewa.
Sawa bwana.
Mchezaji gani ambaye wewe unadhani hajapata nafasi, kocha akakosea na ilibidi acheze leo?
Tuweka tu, kuna mwalimu pale, kuna Mkwala, kuna
Unasoa.
Lakini sio hapata nafasi.
Soa.
Soa kaingia dakika 86.
Analishiwa na nani? Analishiwa na nani? Dakika 86 analishiwa na nani? Sisi tumezoea miaka, yani Simba ya miaka ile iliyopita kina Miquissone. Unaelewa? Tunatoka hapa na shangwe. Unaelewa? Ila hawa wanachama wengi wanachukua hela huko, wanatuletea mambo ya mauzauza hapa. Unaelewa? Oh, sijui mara hivi mara hivi, wanashindwa kuongea ukweli. Kocha yule meneja yule mbovu.